Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kwamba kambi ya Simba Sports Club mzuka umepanda zikiwa zimesalia siku chache kabla ya timu hiyo kushuka uwanjani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuvaana na Al Ahly katika mechi ya uzinduzi wa ligi mpya Afrika, yani ligi ya African Football League, huku kocha wa timu hiyo Roberto Oliveira Robertinho akifichua hiyo ni mechi ya golikipa Aishi Manula. Inaelezwa dakika 40 alizocheza kipa huyo namba moja wa timu hiyo kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City umemshtua kocha Robertinho aliyeweka wazi anataka kumpa nafasi kwenye pambano hilo la kwanza la African Football League litakalopigwa Ijumaa kabla ya kwenda kurudiana na Al Ahly Oktoba 24 jijini Cairo, Misri. Manula alikuwa nje ya uwanja tangu alipoumia Aprili 7 kwenye mechi ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya IF, lakini kurejea kwake weekend iliyopita kumempa faraja kubwa Mbrazili aliyesema dakika hizo 40 alizocheza Mo Simba Arena zimempa matumaini ya kumtumia kwenye mechi hiyo ya African Football League. Kocha Robertinho ameweza kufunguka na kusema kwamba ameridhishwa na kiwango cha Manula na moja kwa moja ameamua kumweka kwenye mipango ya mchezo huo wa Ijumaa unaotarajiwa kuhudhuriwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino, rais wa shirikisho la soka barani Afrika Dr. Patrice Motsepe pamoja na vigogo wengine wa soka ili kushuhudia uzinduzi huo. Robertinho alisema hivi: kila kocha anatamani kuwa na wachezaji wake wote kikosini. Tumefurahi kumwona Manula akirejea, lakini kwa kuonyesha kiwango bora. Kitu kizuri amerejea wakati tukijiandaa na mechi ya Al Ahly. Ni mchezaji mzoefu na tayari tumemjumuisha kwenye mipango yangu ilivyo kwa wengine. Maneno haya alisema Robertinho, lakini kocha huyo pia anafurahishwa na jinsi ari kwa wachezaji wa timu hivyo ilivyo kabla ya pambano hilo kubwa ambalo Simba inahitaji ushindi kabla ya kwenda ugenini ili ipenye kwenda nusu fainali na ikijihakikishia kuvuna mabilioni ya fedha zinazotolewa na wadhamini wa michuano hiyo mipya. Baadhi ya wadau wamezungumzia juu ya kurejea kwa Manula na kusema itakuwa na faida kwa timu, kwani tangu kipa huyo alipoumia kulikosekana utulivu kwenye eneo hilo licha ya kuwepo kwa makipa wengine na mabeki waliokuwa na kazi kubwa ya kuwalinda iwe kwa katika mechi za ndani na zile za kimataifa. Nyota wa zamani wa timu hiyo Jamhuri Kihwelo Julio alisema Manula ni mkongwe na mzoefu kwa mechi ngumu kama hii, japo sidhani kama atakuwa na utimamu wa mechi, yani game fitness kwa kiwango kikubwa, ila benchi la ufundi ndilo lina maamuzi. Maneno haya aliweza kusema Julio Kiwelo, kocha na mchezaji ambaye amepita katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, na kuongeza kuwa hata asipodaka Manula, makipa wengine waliopo Simba wanaweza kudaka na kufanya vizuri. Hakuna kipa asiyefungwa duniani, hivyo Simba inachotakiwa kufanya ni kucheza kwa tahadhari na kupunguza makosa kwenye kila eneo. Lakini kiungo wa zamani wa Tukuyu Stars Yusufu Kamba ambaye kwa sasa ni mchambuzi wa soka alisema ni jambo jema kuona Manula amerejea katika majukumu yake. Uwepo wake kusini utaleta hamasa hata kwa wachezaji wengine, pia wataongeza hali ya kujiamini, kwani ni mzoefu pia akiwa langoni ni kama kiongozi kwa mabeki wake. Wachezaji wengine wa Simba waliokuwa timu ya Taifa Stars huko Saudi Arabia ambako juzi walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Sudani, Ali Salim, Israel Mwenda, Mzamiru Yasin na Kibu Dennis wanatarajia kujiunga na wenzao kambini siku ya leo, wakati Chama aliye Zambia na Inonga watajiunga siku ya kesho kutwa katika kambi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mbali na Simba na Al Ahly, ligi hiyo inashirikisha pia Atletico Petro Luanda kutokea Angola, TP Mazembe kutoka DR Congo, Enyimba Nigeria, Wydad kutokea Morocco, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini na Esperance kutokea Tunisia katika michuano hii mipya ya African Football League. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kama mwanafamilia wa Simba, kitendo
Cha golikipa Aishi Manula kuweza kupewa nafasi katika mchezo huu ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly, wewe umekipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kusoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.